Hebu japo kwa ufupi leo tufanye uchambuzi wa vikosi ambavyo vilipangwa kwenye mechi mbili za mwisho za Simba, ambapo mechi ya kwanza ni ile ambayo imecheza dhidi ya TP Mazembe, lakini mechi ya pili ni hii ambayo imemalizika juzi Jumamosi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kumbuka zote zilichezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo kote Simba ameweza kufungwa bao 1-0. Mchezo wa kwanza ulikuwa TP Mazembe, ilikuwa ni mechi ya Simba Day, mchezo wa kirafiki, lakini mechi ya pili ilikuwa ni mechi dhidi ya watani ambayo ilikuwa ni mechi ya kufungua ligi ama tunaweza tukasema ni ngao ya jamii. Kwenye kikosi ambacho kilianza, nataka niangalie mabadiliko ambayo yalifanywa. Kikosi ambacho kilianza dhidi ya TP Mazembe, tuliona kama kawaida golini alisimama Aishi Manula, Shomari Kapombe, akasimama Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia akasimama Joshua Onyango, akaja kusimama Pascal Sergio Wawa, akaja kusimama Thadeo Lwanga, lakini akaja kusimama pia Bernard Morrison, Kanuti akaja kusimama kuchukua namba 6 hii, lakini Mugalu Bwalya namba 8 akacheza Kibu Dennis akamaliza. Sasa tukiangalia utofauti wa kikosi hiki na kikosi ambacho kimecheza juzi kwenye mchezo wa ngao ya jamii, namba 1 alisimama ni yule yule Manula, lakini namba 2 akasimama vile vile Kapombe. Namba 2 alisimama Kapombe, ndio Mohamed Hussein, Joshua Onyango, Wawa, Thadeo Lwanga, Sako. Hapa kuna mabadiliko kidogo ambayo yalifanyika kati ya kwenye Sako, Kanuti, lakini pia kwenye kikosi cha juzi akasimama Mugalu, Bwalya na Dilunga. Kuna nafasi tatu ambazo natamani niweze kuzifanyia uchambuzi kidogo. Tumeangalia kwenye mchezo wa TP Mazembe, kwa Sako alisimama Kanut, lakini pia tumeona huku kwa Kibu Dennis akasimama Hassan Dilunga kwenye mchezo wa juzi, lakini pia kwa nafasi ya Morrison ameweza kusimama kwenye mechi ya juzi ameweza kusimama Sako, ndo naweza au Kanut, naweza nikasema kitu kama hicho, Sako au Kanut. Kwa hiyo mabadiliko ambayo tunayaona hapa ambayo ilipelekea pia Simba kufungwa, tumeona ni kwenye kikosi tofauti na TP Mazembe, ni kwenye mchezo ule ni kwamba tumeona mabadiliko yalikuwa kwa Kanut, lakini pia kwa Sako, Kanut na Dilunga. Sasa kitu ambacho pia nimeona kwamba huenda ikawa kocha anakosea ni kutoamini wachezaji wazao, kwa sababu kusingekuwa na umuhimu wa kumwacha Mkude nje, kumwacha Boko nje, lakini pia kumwacha Erasto Nyoni. Hao ni moja kati ya wachezaji ambao wanakuwa wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho pia kocha Didier Gomes anatakiwa kuangalia katika mchezo wa leo ambao anaenda kukutana na Biashara, anatakiwa angalie ni jinsi gani ambavyo anaingia, lakini pia kumbuka anaingia akiwa na uchungu wa kupoteza michezo miwili mfululizo, michezo yote akiwa amefungwa goli moja. Licha kwamba mchezo wa kwanza ule ulikuwa ni wa kirafiki, aliweza kuonyesha soka la nzuri sana na japo alipoteza, lakini bado anatakiwa awape nafasi wachezaji wa nyumbani. Ukimwangalia kama Boko ni moja kati ya mchezaji ambaye ana uzoefu na ligi yetu, lakini pia ukimwangalia Erasto Nyoni, ukimwangalia Mkude, lakini pia kuna Ibrahim Ajib. Kwa hiyo anatakiwa angalie, ukishapata matokeo mimi ninavyofahamu ndio unatakiwa uangalie unaingiza wachezaji huyu na huyu. Kweli tunatakiwa tuwape nafasi wote, lakini bado unatakiwa uangalie umetoka kwenye mchezo gani na upo kwenye mashindano gani, lakini pia una klabu bingwa, lakini pia una kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa ni vitu ambavyo kama kocha unatakiwa uangalie. Kwa hiyo pia nahitaji komenti zako hapo chini kuangalia kwamba katika kikosi ambacho leo kitaenda kuanza ni sehemu gani ambayo ifanyiwe mabadiliko ili mnyama aweze kuibuka na ushindi. Lakini je, ni sawa kwamba anaweza kaanza Mugalu na Boko akaanzia substitution? Vipi, sijajua. Komenti yako ni muhimu hapo chini nami nitaisoma. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube. Tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Kumbuka pia unaweza kila siku kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ndio hiyo ambayo nimekutajia hapo chini. Kubwa zaidi ni kupata habari za michezo na burudani masaa 24 ni siku 7 za wiki. Mimi niseme tukutane kunako kipindi kingine ama update zetu nyingine, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru kameramani wangu DAD da, au wanamuita Daudi, moja kati ya mtu ambaye anafanya pia unasikia sauti vizuri na mambo yanaenda vizuri. Amezingatia rangi, amezingatia kila kitu, yani of course Talent Online TV mpaka nang'aa kama hivi. Ni moja kati ya mtu ambaye namkubali sana. Ni uchambuzi tu kidogo wa kikosi ambacho ni cha Simba ambacho kimecheza kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe na mchezo ambao umechezwa juzi kwenye dimba la Mkapa dhidi ya watani wa jadi na mnyama ameanguka. Michezo yote amepoteza. Sasa hebu dondosha komenti yako hapo.
Ni mchezaji gani ambaye anatakiwa aingie na achukue nafasi ya mchezaji yupi ili atoke ili mnyama aweze kuibuka na ushindi? Comment ni hapo chini. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Let me sign out. Ciao.